Unachotakiwa kufahamu tu kwamba bosi wangu Bwana Mkali anahusika moja kwa moja na uuzwaji huu wa ardhi. Hivyo sheria zinafuatwa ili kila mtu aweze kupata stahiki yake.
Ni yule aliyekuwa akitujibu majibu yasiyofaa?
Haswa, na sasa hivi haifahamiki aliko, na mimi ndiye niliyekaimu nafasi yake.
Safi sana kijana, kauli zako zinanipa matumaini mapya, hasa kwetu sisi wanyonge, kwa kufuatilia swala hili na kulipatia ufumbuzi.
Sawa. Ninachoahidi tu ni kwamba nitafika kijijini kuweza kuongea na uongozi wa kijiji, kuwafahamisha kwamba uuzwaji huo wa ardhi sio halali.
Wananchi watakuwa na shauku kubwa, na vile vile tutakusubiri kwa hamu ili uweze kuwaeleza kwa mapana zaidi.
Asante baba, na karibu sana. Hii ofisi ya kwenu sasa, sio ya wakina nani sijui.
Nashukuru sana na kwa huduma ulionipatia, na nafurahi sana kuhudumiwa na wewe, na vile vile unaonekana una uchungu na wananchi. Endelea kuwapa huduma nzuri na Mungu akubariki.
Asante baba, shukrani.
Asante. Ndiyo binti.
Karibu baba.
Asante. Nashukuru sana kwa huduma zenu, na vile vile naona ofisi yenu imekuwa na nidhamu.
Asante baba. Watu wengi wamekuwa waoga na uoga unasababisha kukosa haki yako ya msingi, ambapo utabaki unalalamika sana na mwisho wa siku hautapata ambacho unakilalamikia. Kwa hiyo baba, nakushauri ukifika huko wahimize na wengine wasiwe waoga.
Jamani, hapa tunatawanyika. Wengine wanapita kule, wengine huku, wengine kisimani. Sawa? Sawa. Haya, tuanze kutawanyika.
Au nyinyi mmeleta taarifa za uongo?
Hapana, sio uongo. Mimi nimeshapambana naye mara mbili. Huyu atakuwa ametuona, ametukimbia.
Kama amekimbia basi sio askari. Huyo itakuwa ni njaa tu inamsumbua.
Hata ukimuona amechoka, silaha yake rungu.
Hili la kwangu ni zaidi. Ninapambana na majambazi tena wauaji.
Ah, bosi. Naona umeletea furaha mpya. Karibu sana. Karibu tafadhali. Kaa hapo, haina shida. Aha.
We kijana, huna wema kwangu. Unachokifanya unakijua. Sitaki tufuatane fuatane. Milioni 50 hiyo. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo usifanye kazi hiyo, nitafanya kazi na watu wengine.
Sawa tu bosi. Maana mimi najua siku zote mshahara wa punda ni mateke.
Ikiwa hivyo ni vizuri zaidi, ila umechukua zaidi ya haki yako.
Kabla serikali haijachukua hatua, sisi lazima tusimame imara dhidi ya dhuluma. Na kama watasema waunde tume kuchunguza kwanza, sisi tusimame kwenye ukweli.
Kuchunguza nini? Ukweli upi?
Watu wamekuwepo wakiishi hapa kwa zaidi ya karne sasa. Kama ardhi imetolewa kwa ajili ya matumizi ya serikali, basi tungeelezwa tangu mapema. Lakini mimi naona hapa kuna figisu figisu za kutosha.
Nimekuwa wa kwanza kupigania ardhi hii. Kila kitu duniani kinatoka ardhini, hata binadamu tumetoka kwa udongo. Sasa hapa hakuna kusubiri mchakato. Mpo?
Kuanzia sasa sisi wenyewe ndio tutakuwa walinzi wa mashamba yetu. Tulia na we kijana, mtalinda leo hapa. Sisi wengine tuliobakia tuondokeni, tutalinda kesho.
No, naomba tuongee kidogo.
Sitaki mazoea. Huku pesa tu.
Sawa, kulala shilingi ngapi?
50,000.
Nitakupatia ukinielekeza na kukaa yule binti aliyepanda gari.
Sipajui, ila nitampigia simu kumuulizia. Acha kunisogelea hivi. Maneno matupu, hata ile pesa yenyewe siioni.
Pesa ipo. Nataka namba.
Kukupa namba shilingi 10,000.
Sawa, pesa ipo.
Uko wapi shoga?
Naenda kulala.
Wapi?
Sijui hoteli gani.
Nielekeze kesho nije asubuhi. Kuna dili la maana nataka nikupe.
Mimi nakaa Magomeni, mtaa wa Jangwani, karibu na hospitali ya Dr. Dani kushoto, nyumba ya tatu kushoto.
Poa poa, mapema. Kesho saa 12 niko hapo.
Inategemea.
Hata maelekezo bado hujanipa.
Nipe hela yangu kwanza. Namba utaki?
Si tunaenda kulala wote, utanipa huko huko.
Sio makubaliano yetu. Kama unataka hivyo, sikupi habari za demu wako.
Okay, twende tutajuana huko huko.
Tujuane hapa hapa, sio kanipotezea muda.
Sawa, twende.
Tuachie hela ya chakula.
Kusimamishwa kazi kwa Mshamu Kinawilo. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Hii ni kueleza kuwa Mshamu Kinawilo umesimamishwa kazi kwa muda usiojulikana mpaka hapo suala lako la utovu wa nidhamu litakapoamuliwa.
Habari yako?
Nzuri.
Mzee Mabele yupo?
Yupo, nenda.
Asante.
Karibu.
Asante.
You look so smart. Karibu kiti. Yeah. Well, utakuwa msimamizi mkuu wa miradi kwa hivi sasa. Huku nikitafuta au huku nikiangalia nafasi nyingine ya kile ulichosomea. Ofisi yako itakuwa karibu na Jocelyn, yule secretary pale. Na utamkuta kijana mmoja Malik, mtashirikiana naye, atakuonesha mawili matatu.
Sawa bosi.
Karibu sana.
Nashukuru.
Asante. Kazi njema eh?
Asante.
Hujalala? Asubuhi unakoroma kabisa. Huyu ni mfanyakazi mpya anaitwa Kigalo, mtakuwa naye hapa ofisini. Maliki akija usiache kumwambia.
Karibu sana. Mimi mwenyewe mfanyakazi mpya kama wewe.
Asanteni.
Karibu.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni binti yangu anaitwa Jessica. Na huyu ni rafiki yake anaitwa Steve.
Okay.
Kama nilivyokuomba uje nyumbani kunitembelea uongee kidogo na vijana wangu.
Vijana wangu, Mungu anawapenda sana. Na ndio maana amewaepusha na mambo mengi mbalimbali, pamoja na yale ambayo ingeweza kuondoa uhai wenu. Kwa hiyo inawapasa mumjue huyu Mungu kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Jessica, unamsikia kweli kwa umakini mchungaji? Hii ni kwa faida yako na sisi sote. Umeonja kifo wewe.
Matunda ya dhambi na matokeo yake ni mauti. Na nyinyi ni vijana wadogo sana ambao bado Mungu ana makusudi na nyinyi. Sasa kuendelea kuishi maisha ya kukosana na Mungu, kujitenga na upendo wa Mungu, ndio kunawafanya muishi maisha ya kujikataa, ya kukata tamaa.
Ni kweli kabisa mchungaji. Sasa tunafanya nini?
Hilo ni swali zuri sana, na wewe sio mtu wa kwanza kuuliza. Inawapasa sasa Mwache ulevi wa aina yoyote. Acheni uzinzi, acheni wizi, acheni uongo. Mungu wa rehema atawarehemu, atawasamehe, atabadilisha maisha yenu na hamtakuwa na maisha kama mnayoishi leo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Bosi wako yupo?
Yupo. Karibu.
Karibu bosi. Karibu.
Hicho kiti chako. Mimi hapa. Bwana Madeo.
Bosi, utapenda kutumia kinywaji gani? Chai, kahawa, maziwa?
Hapana, mimi nashukuru. Ofisi yako inanuka kwa rushwa na ufisadi. Kwa nini?
Si kweli bosi. Labda, lakini mimi sifahamu.
Unafahamu vizuri tu. Tena wewe ndio kinara wa ufisadi na uonevu.
Mchungaji, hiyo imani tu. Kwa hapa nilipofikia, hayo unasema haiwezekani.
Jessica binti yangu, we bado ni binti mdogo sana, na kama ulivyosema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mpe Yesu maisha yako na utaonja raha ya ajabu sana.
Mchungaji, kuna kitu umesema hapo. Je, urafiki wangu mimi na Jessica itakuwa vipi sasa?
Steve, urafiki wa kawaida haukatazwi, unaruhusiwa, lakini urafiki wa kimapenzi hauruhusiwi kabisa mpaka pale mtakapofunga ndoa.
Lini sasa hiyo? Haiwezekani mchungaji. Huyu Jessica
Steve, malizia, malizia Steve.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekusikia.
Vijana, Steve na Jessica, Mungu ni Mungu mwenye nguvu, atawapa nguvu ya kushinda vishawishi.
Unakwenda?
Toilet kidogo.
Hebu subiri kidogo.
Mwache tu aende, mimi sina haraka.
Mchungaji, wewe endelea tu.
Sasa mimi nafikiri tumuombe Mungu. Mungu ni Mungu wa rehema na atabadilisha hali zote mbaya zilizotokea. Atarejesha upendo, amani na furaha katika nyumba hii. Nafikiri sasa tusimame tumuombe Mungu. Tuombe. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeumba vijana hao, wewe unawajua vizuri kuliko hata mimi. Naomba ubadilishe maisha yao, badilisha fikra zao, badilisha nia zao ovu, badilisha mienendo yao, wakakujue wewe, wakakutambue wewe, wakaishi sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Hivi unafahamu mradi wa ujenzi umefikia hatua gani?
Ndiyo bosi.
Umefikia hatua gani?
Hatua ya linta.
Umeona kwa macho yako?
Ndiyo.
Umeona kwa macho ya kuazima.